Point ni zaidi ya habari.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza karibu sana katika wilaya ya Kinondoni ambapo umekuwa ukija mara kwa mara na maelekezo yako mengi unayatoa tunayasimamia kwa sababu ya kuendelea kutatua migogoro mingi ambayo katika wilaya ya Kinondoni, na tumefanya kazi kubwa pamoja katika maeneo mbalimbali, si hapa tu ambao umekuja hapa, kuna ile cha Simba cha Chui cha Tembo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mwenye hati ndio anakaa kwenye eneo lake. Tumefanya kazi kubwa pia kule Nyakasangwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba wenye maeneo hayo na ambao wana umiliki halali wa nyaraka serikali wakae kwenye maeneo yao, lakini pia hata maeneo ya Mabwepande na maeneo mbalimbali mpaka kufungua zile njia ambazo watu wanaziba njia makusudi ili watu wengine wasipite. Zote tumeshughulikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hapa leo tuko eneo lingine, na ni kweli eneo la timu kubwa katika timu kubwa za Tanzania. Inawezekana ika draw attention sana, lakini ni migogoro ambayo ipo mingi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika wilaya ya Kinondoni. Tumeweza kutatua moja baada ya lingine, na lengo lako mkuu kama ulivyotuelekeza kwamba kuhakikisha kwamba yule ambaye anapata nyaraka ya serikali hati ndio huyo aheshimike, isije kafikia hatua kwamba yule mtu ambaye ana hati na wanavamia hata kama ni wengi, wao ndio wakaonekana wana haki kwenye eneo ambalo wao hawana hati na hawalipii kodi ya eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoelezwa na viongozi waliokuwa hapa na wataalamu wetu wa manispaa, hapa pia ipo changamoto hiyo katika eneo hili la Simba Sports Club. Lakini mkuu, leo ni siku yako na wewe ndio mwenye maelekezo, sisi tuko tayari kutoka kutekeleza maelekezo ambayo utayatoa ili kuhakikisha kwamba wale wananchi katika wilaya ya Kinondoni ambao wanakuwa ni wamiliki halali, wana hati na document serikali, ndio wanatakiwa kuheshimiwa na kupewa haki yao, kwa sababu tukiendelea kutowapa haki wenye hati, ina maana kwamba hati za serikali zitakuwa hazina maana katika umiliki ambao wanapewa na serikali. Mheshimiwa Mkuu, baada ya kusema machache hayo, hii ni ziara ya kwako kama kawaida, na kushukuru sana kuja Kinondoni kutuhakikishia kwamba migogoro kama hii inakwisha katika wilaya ya Kinondoni. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Comrade Amos Makalla, karibu sana.
Asante sana. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nikushukuru mwenyekiti wa Simba Comrade Mangungu, nikushukuru mtendaji wa Simba Babra, nikushukuru mheshimiwa diwani wa Bunju, mheshimiwa diwani wa Mabwepande, viongozi wote mlioko hapa na watendaji, nimemuona mtendaji wa kata na wengine, mwenyekiti wa serikali za mitaa na wananchi wote mlioko hapa. Huu sio mkutano wa Simba. Nimeona hata t-shirt za Yanga wako hapa. Maana yake nimekuja kwenye kutatua mgogoro wa ardhi. Kwa hiyo na ni kawaida, ameeleza mkuu wa wilaya, mkoa wa Dar es Salaam nimeukuta ukiwa na migogoro mingi ya ardhi na uvamizi holela wa maeneo. Tumejitahidi hapa jirani, diwani ni shuhuda, Mbweni Mpiji, kuna watu tu wametoka huko Mabwepande wakaenda wakavamia pale viwanja vya serikali jirani tu hapa. Nikawauliza, mna karatasi? Hamna. Kwa nini mmejenga? Tuliona kama vile ni bustani. Kwa hiyo nikawaambia muondoke, na mkienda pako safi. Wameondoka, wamevunja wenyewe pako shumu. Walikuwa zaidi ya 157, wakaanza kufanya na machimbo. Nikawaambia mna karatasi? Hamna. Kwa nini mmefanya hivi? Tuliona eneo la wazi tu. Wameondoka wote. Nimeenda Mbondela, wananchi 200 wamevamia eneo la mtu, kaenda mahakamani. Mabwepande nimetoka juzi, wamevamia. Nimekuja kumaliza mgogoro. Tena mgogoro hapa ni mrahisi, mrahisi mno. Tumekutana na watu huku wamejenga majumba, hapa hamna nyumba
Kabisa.
Halafu nimemuuliza.
Una karatasi? Sina. Uliuziwa na mtu? Hapana. Vipi? Nilijenga tu. Hana hata wasiwasi. Yule pale bwana anasema amejenga tu. Sasa nimekuja hapa kwa lile lile kumaliza mgogoro wa ardhi. Mvamizi wa kiwanja ama eneo, kama huna hati, wewe ni mhalifu kama mhalifu mwingine yoyote yule katika jicho la sheria. Huo ndo msingi wake. Huna karatasi yoyote,